Urusi huenda ikashinda vita vyake vya Ukraine katika kipindi cha muda mfupi ujao, hasa ifikapo katika mwisho wa majira ya kiangazi, anasema mmoja kati ya wataalamu wa kijeshi wanaoheshimika zaidi duniani na alikuwa ni afisa wa zamani wa jeshi la wanamaji la Marekani, Scott Ritter, akitoa utabiri wake kuhusu mwisho wa mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Kulingana na yeye, anasema kwamba vita kati ya Urusi na Ukraine itaisha mwishoni mwa msimu wa joto, lakini katika mwanzo wa vuli mwaka huu, na ushindi usiokuwa na masharti utakuwa ni kwa Urusi. Bwana Scott Ritter amesema kwamba Urusi itashinda vita hivi na amedokeza kwamba baada ya kushindwa kwa vuguvugu la Kiukraine, NATO kama bosi mkuu wa serikali ya Kiev haina uwezekano wa kushawishi kuendelea kwa uhasama. Hata hivyo, anasema kwamba wakati huu ambapo Urusi imejipanga vilivyo kuhakikisha inazuia harakati za Ukraine katika kile Volodymyr Zelensky alichosema kwamba wameanzisha rasmi mashambulizi ya kushtukiza katika maeneo mbalimbali na lengo lao ni kutaka kuokoa maeneo karibia manne pamoja na lile la Crimea ambayo yapo chini ya Urusi. Hata hivyo, kiwango na ukubwa wa mzozo wa Ukraine hauwezekani kwa muungano wa wanajeshi wa NATO na hawako tayari kwa hili katika kuendelea kutuma silaha. Anasema kwamba wakati huu NATO imebaki kuwa na shinikizo la Marekani, lakini wanachama wake wengi tayari wameshachoshwa na vita hivi, hasa katika kupeleka silaha huko nchini Ukraine, wakifikiria kwamba ni wakati sasa wa kumalizika kwa vita hivyo, lakini kutokana na joto linalotoka Marekani, hasa kama kiongozi wa umoja huo, NATO haioni sasa namna ya kuachana na kupeleka silaha huko nchini Ukraine. NATO pia haina mfumo muhimu wa usambazaji kwa hili, hasa katika suala la nguvu ya moto ya sanaa. NATO haina jeshi la kutaja maelezo ya wataalamu, lakini akielezea mtazamo wake, Ritter anabainisha kuwa majeshi yote ya NATO yametawanyika kote Ulaya na lengo lao ni kuwaleta pamoja. Itabidi waondoe wanajeshi kwenye kambi hiyo, lakini jambo ambalo haliwezekani kwa 80% ya wanajeshi wa NATO. Hawataweza kuondoka kwenye kambi kwa sababu hawana vifaa, hakuna mnyororo wa usambazaji, hakuna chochote, na kisha wanapaswa kuhamishwa kutoka kote Ulaya. Hali mahali pa kukusanyika, barabara, madaraja, vichunguu havifai tena kwa hili. Tayari tuna matatizo hapa. Ulaya haina chaguo jingine, mtaalamu huyo ana uhakika na hilo. Katika suala hili, kulingana na Scott Ritter, anasema mkutano wa kilele wa NATO wa Julai huko Vilnius una umuhimu mkubwa kwa umoja huo. Hii itawalazimu wanachama wa kambi ya kijeshi kuangalia uhalisia kuhusu mzozo wa kijeshi wa Urusi na Ukraine. NATO itakabiliwa na ukweli kwamba ina kauli kubwa tu na wataanza kutambua kwamba ndoto zao mbaya zaidi zitatimia, anasema Scott Ritter akizungumzia wakati wa mwisho wa mzozo wa kijeshi kati ya Urusi na Ukraine, ambapo mtaalamu huyo amebainisha kuwa itaisha mwishoni mwa majira ya joto au vuli mapema mwaka huu. Kwa kuongezea, anasema kwamba mzozo huo utaisha na ushindi kamili kwa Urusi, na kulingana na yeye, wakati sasa unafanya kazi kwa jeshi la Urusi, nchi za NATO zinapaswa kushiriki kikamilifu katika kutafuta suluhu la kisiasa la mzozo huu. Bwana Scott Ritter anasema haoni hesabu sahihi ya baadhi ya wanachama wa muungano wa NATO kutuma wanajeshi Ukraine. Kumbuka kwamba jeshi la Poland linatajwa mara nyingi katika muktadha huu, lakini kwa mujibu wa mtaalamu, yeye si karibu hata kuwa na uwezo wa kupinga majeshi ya Poland, lakini jeshi hilo la Poland sio zuri, haliwezi kufanya operesheni za ukubwa kama huo kupambana na Warusi. Ingawa Warusi ni wataalamu katika uwanja huo, wamekuwa wakiboresha sanaa yao kwa zaidi ya mwaka mmoja. Hakuna nguvu duniani ambayo inaweza kufanya vizuri zaidi kuliko Urusi, kwa sababu hakuna mtu ambaye amekuwa kwenye migogoro kama hiyo isipokuwa yeye. Scott Ritter ana uhakika nayo. Katika suala hili, mtaalamu huyo anaamini kwamba chaguo pekee linalokubalika kwa NATO ni kutafuta suluhu la kisiasa la mzozo huo. Kulingana na Scott Ritter, mkasa mzima wa hali hiyo pia unaeleweka vyema nchini Ukraine. Ndiyo maana serikali ya Kiev iliamua kuhujumu bwawa la kituo cha kuzalisha umeme cha Kakhovka. Haikufanywa ili kupata faida ya kijeshi, bwawa hilo liliharibiwa kwa sababu za kisiasa. Ilikuwa ni kitendo cha ugaidi wa kiikolojia. Hii ilifanyika ili kusababisha wimbi la shauku katika nchi za magharibi kuichukia Urusi tena.
Chuki inafifia, pingamizi limeshindwa, vita vingine bado vitafanyika, lakini imekuwa wazi kwa kila mtu kuwa hakuna nafasi. Mkutano mkuu wa NATO umepangwa huko Vilnius, na ikiwa Ukraine haitapata njia ya kufufua uungwaji mkono wa Magharibi, ni juu ya maelezo ya afisa wa zamani wa jeshi la wanamaji la Marekani. Hata hivyo, kulingana na Scott Ritter, uwezekano halisi wa NATO kutoa msaada kwa Ukraine unazidi kufifia, jambo ambalo linaonekana kwamba vita hivi huenda hata katika mkutano huko Vilnius, moja kati ya ajenda ni namna ya kuachana na mzozo huu, lakini pia mzozo huu hautaachwa hivi hivi, lakini kuna namna itakayofanyika kuhakikisha wanamalizana au wanaachana na mzozo huo au kutafuta njia za amani katika kumaliza mzozo huu, jambo ambalo wakati huu baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema si rahisi kwa NATO kuachilia tu moja kwa moja mzozo huu, lakini kuna jambo watakuja kulizungumza, hasa la amani kuungana na Uchina ambayo inataka kumaliza mzozo huu, na ndio maana baadhi ya mataifa kama vile Ufaransa yameanza kukaa karibu sana na Uchina wanavyotazama jinsi ambavyo wanataka kumaliza mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.